Katika mwanzo wa uumbaji, kabla ya mlima kusimama, kabla ya bahari kufurika, kulikuwa na siri kubwa. Siku ambayo mbingu na ardhi zikashuhudia tukio la pekee. Uumbaji wa kiumbe atakayeitwa Adam, baba wa wanadamu wote. Leo tuanze safari ya kuelewa asili yetu. Tangazo la Allah kwa malaika. Mola akasema, hakika mimi nitakuweka khalifa ardhini. Malaika kwa adabu wakasema, je, utaweka humo atakayefanya uharibifu na kumwaga damu, ilhali sisi tunakutukuza kwa sifa zako? Allah akajibu, mimi najua msiyoyajua. Kutoka katika udongo, maji na pumzi ya uhai, Allah akamuumba Adam. Si kiumbe wa kawaida, bali mwenye akili, nafsi na hadhi kubwa. Adam akasimama kiumbe kipya mbele ya malaika. Allah akamfundisha Adam majina ya kila kitu. Hapo malaika wakajua, hakika huyu ndiye mwenye heshima na elimu. Ujuzi ukawa sifa ya mwanadamu ya kwanza. Allah akawaamrisha malaika wote wasujudu kwa Adam. Kwa utiifu, malaika wote wakasujudu. Lakini mmoja, Iblis, alikataa. Alijivuna, mimi ni bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Kwa kiburi hicho, Iblisi akalaaniwa na kutolewa katika rehma ya Allah. Lakini akaapa, kwa sababu ya kuniangusha, nitawapotosha watoto wake wote mpaka siku ya mwisho, isipokuwa wachache miongoni mwao watakaokuwa waja wa kweli. Hivyo basi, hadithi ya mwanadamu inaanza kwa heshima na changamoto. Adam amepewa elimu, lakini adui yake mkubwa tayari ameapa kumwangusha. Ni nini kitakachofuata? Jiunge nasi katika episodi ya pili, Bustani ya Peponi, ambapo Adam na Hawa watawekwa kwenye makazi ya amani, lakini kivuli cha hila za shetani kitasogea karibu. Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.